Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba alitupeleka salama na tuliweza kufanya amali yetu ya hija pamoja na hii hadhira ya mahujaji mnayoiona kwa salama na kwa amani na kwa utulivu.
Amin. Amin.
Sasa tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mahujaji wote tulikuwa salama kule Makka na Madina na katika maeneo ya manasik. Na kwa mwaka huu kwa zaidi ya miaka 10 hivi ndio mwaka ambao hatukuweza kuwa na taarifa ya Mtanzania aliyekufa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama taarifa zilizokuwa zimeelezwa mwanzo kwamba kuna mtu alifariki, yule hakufariki katika kipindi cha hija, alifariki kipindi cha kabla ya hija kwa safari zake binafsi. Ama kwa mahujaji tumerudi salama na tumehiji salama, walillahi. Kwa hiyo tunashukuru na tumewaombea sana nyote, na tumewaombea Watanzania sana, na tumeiombea nchi sana, tumeliombea taifa sana, amani, utulivu na mambo mengi ya kheri na baraka katika nchi yetu, ambayo ndio mambo muhimu katika kipindi tulichokuwa nacho. Lakini kwanza tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia ndege ya Tanzania ATCL ambayo tumesafiri nayo na kama mlivyoshuhudia leo tumerejea nayo.
Amin.
Mimi mwenyewe kwa sababu nimesafiri pamoja na mahujaji kwa ndege hiyo, tumeithibitisha ndege nzuri sana na tumekwenda vizuri sana. Ni ndege mpya, ndege yenye utulivu, ndege yenye wafanyakazi wenye busara, wenye hikma na wenye upendo. Na hata chakula cha ndege kilikuwa ni chakula kizuri kuliko chakula chochote ambacho tumeweza kula katika ndege nyingine. Tumepata chakula kabisa cha nyumbani kizuri cha kupendeza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa kutupatia ndege ambayo kama mnavyojua mkiwa na ndege ya nyumbani ni kwamba inapeperusha bendera ya taifa ya Tanzania.